Kuonyesha ulimwengu tunaungana kama vijana, kwani vijana ndiyo future ya nchi yetu. Vijana tukishikamana, hasa wanavyuo tunaoelewa mabaya na mazuri haya yanayoenezwa na wenzetu hawa wa upinzani, kutukwazanisha, kutuvunjisha amani ya nchi. Tukasema sasa sisi kama vijana wanachuo ambao tunaelewa mabaya ambao yanaweza kaenezwa na watu ambao hawana dhamira njema na nchi yetu, tukasema sasa tuanze kwa pamoja, tukatae haya, na tunakataa kwa namna moja ya kusema tunatembea kwa pamoja kwa amani, kuonyesha ulimwengu sisi nchi ya Tanzania kama inavyoenezwa ina amani na sio kwamba tuna magomvi kama yanavyoenezwa hapa. Na uchaguzi huu tunataka tuonyeshe ulimwengu ni uchaguzi ambao unafanyika kwa amani na bila mtu kusingizia kwamba ameonewa au amefanyiwa fujo. Kama mimi miongoni mwa wanafunzi, tena miongoni mwa wanafunzi mtu bora aliyeonyesha nia na yeye ya kugombea kama Mheshimiwa Rais aliyosema vijana mwenye uwezo yoyote mwenye uwezo wa kuhisi kama anaweza akashika nafasi, na sisi tukajitokeza. Ni wakati pekee wa Rais Magufuli aliyeonyesha upendo wa dhati kwa vijana, na vijana wote tukahamasika mpaka kuingia kwenye nafasi za kisiasa, na miongoni mwao mimi mwenyewe nikatishia, lakini ni kwa sababu ya upendo wa rais wetu huyu anayetupenda sisi vijana.
Nguvu ya vijana.
Tukaona hivyo basi hatuna budi sasa ya kuungana vijana kumuonyesha Rais Magufuli. Kwanza tunayashukuru yale yote aliyotufanyia, kwani hatuna cha kumlipa kwa yale yote aliyotutendea sisi, ila tutamlipa kwa kumuonyesha tunampenda na dua zetu zote ni kwake yeye. Mwenyezi Mungu aweze kumpa maisha marefu kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu, kwani kila mtu anajua yale yote yaliyofanyika ndani ya miaka 5. Hata hao wapinzani wametoka Ulaya, wamefika nchi kwetu hapa, wana raha, mtu anatembea anatukana anavyotaka, lakini watu wote wamemwacha.
Nguvu ya vijana.
Lakini ukija kuona hapa sisi na vijana sisi tunakataa sasa kutumiwa kwa namna yoyote na mtu yoyote mwenye dhamira mbovu ya nchi, na tunataka tuwahamasishe vijana wote, tuwaombe hao wanasiasa badala ya kutafuta kutengeneza maneno ambayo yanaweza kutukwazanisha sisi kama nchi, watengeneze hoja zenye kuleta maono kama hoja anazozionyesha Mheshimiwa Rais, hoja ambazo ukiona anavyoongea unaona kabisa inaonyesha ndani Tanzania ijayo ni Tanzania yenye amani, Tanzania yenye maendeleo. Hivyo basi kama vijana tukasema sasa tutoke na wazo moja la kusema tutatembea kwa amani, kuonyesha hasa vijana ambao tutatoka jiji la Dar es Salaam, tuonyeshe tunatembea kwa amani kutoka Mnazi Mmoja mpaka viwanja vya Tanganyika Packers. Na umoja huu haujahusisha vijana wanavyuo tu, umoja huu utahusisha watu wa dini, viongozi wote wa dini tutakuwa nao kwenye maandamano hayo. Tutahusisha hawa watu wenzetu hawa walemavu, albino. Sasa hivi hatujaona albino yoyote ndani ya miaka 5, kama kuna ripoti amekatakata mapanga. Uweze kuona leo hii mtu anakuja kutuambia vijana Tanzania haina amani. Tuwaone, tuwakatee hawa watu, watu wanaokuja kutupotosha, watu ambao wanataka sisi tukwazane, tupigane ili wapate cha kusemea kwenye mataifa yaliyowatuma. Sasa tukasema vijana si tutakataa, na tunakataa kwa sababu sisi hii ni nchi ni ya kwetu. Vijana ndio tunaitegemea hii nchi hii, hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia. Wazazi wetu wanatuandalia mazingira mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Tukasema wanasiasa yoyote anayejipanga kutukwazanisha tumkatae, tumkatae kwa maombi, tumkatae hata kwa namna yoyote, tumkatae kwa sababu hii ni nchi ya kwetu. Tukasema sasa sisi tutakipigania Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama pekee ambacho kimetoa kiongozi mwenye uchungu na nchi yake, mwenye upendo na watu wake, mwenye kuona maono ya dhati na nchi yake, mwenye imani ya Mungu kubwa kuliko marais yote yawezekana duniani. Ni rais pekee mwenye uchungu na watu wanyonge. Tukasema vijana sasa, vijana wenye nguvu, wenye nia ya dhati, jeshi imara, jeshi ambalo linaweza kupigana hata bila silaha.
Nguvu ya vijana.
Tupigane pamoja, tupigane kwa hoja, utushawishi kwa hoja, kutueleza utafanya nini kwenye nchi yetu. Usituambie si tumwage damu kwa ajili ya nchi yetu, tukatae. Kwa hiyo sisi tukasema sasa tutatoka pamoja, kutoka tupaze sauti zetu kukataa, na tuone kwamba mipango yao ambao wameipanga tunaielewa, mipango ya kutufanya kwamba kutokee maafa ili kukamilisha idadi yao ambayo itakwenda kutukwazanisha sisi, tukatae. Tuseme ambao sasa tuseme basi siasa za kutukwazanisha tuzikatae. Hivyo sasa, waandishi wa habari, ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, tukasema sasa sisi vijana tunaungana na vijana wenzetu makundi yote kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu John Pombe Magufuli. Ukitiangalia sisi.
Naona hata waandishi wa habari wasije wakasema tumewanunua, ni watu mmejitoa kwa upendo, mmejitoa na nyie kuunga mkono juhudi za John Pombe Magufuli. Na sisi waandishi wa habari, na sisi tutokee, tupaze sauti, tukatae. Wanasema tumenyonya vyombo vya habari. Hakuna hiyo mambo, hayapo Tanzania. Ukiangalia, mimi nikiangalia meza yangu hapa naona vyombo vingi mpaka media, ukiangalia watu wote wana amani katika nchi yetu. Lakini huu unamuona mtu anakuja kusema watu waandishi wa habari wamebanwa. Hakuna aliyebanwa waandishi wa habari. Wasanii ninawaona hapa watu tuna upendo. Tukasema sasa pamoja jamani, kama vijana. Na sasa hivi hatujaangalia namna ya karama zetu, lakini tumeangalia kama kundi la nini la vijana. Na kwa sababu tumebarikiwa kila mtu ana karama yake, tutaionyesha kwa namna ya kumlipa John Pombe Magufuli. Na niwaambie tu waandishi wa habari, hata Diamond leo ameniambia hatataka malipo yoyote, kwa sababu tumesema ni namna vijana ndio tutapaza sauti. Na yeye ni kijana. Na yeye ni kijana, akasema kokota aliko na show ataikatiza kwa ajili ya kuungana na vijana wenzake kwa ajili ya kumsupport John Pombe Magufuli. Na kama wanaamini wana ushawishi huo, hawawezi kulipa siku ya tarehe 26, watoe hela yoyote wanaotaka kutukwazanisha kama kuna mtu ataikubali. Tumesema tutaungana pamoja kupasa sauti ya kweli, ya dhati, yenye upendo kwa rais wetu mpendwa aliyotengenezea mambo makubwa kwenye nchi yetu. Kila mtu ni shahidi jiji letu la Dar es Salaam saizi. Angalia ilani imetaja saizi tuna flyover zaidi ya 12 zinaenda kutengenezwa saizi. Ni serikali gani ambayo inaweza kukutengeneza miundombinu? Na miundombinu ikitengenezwa ndio maendeleo ya nchi. Lakini leo mtu anakuambia eti flyover haifai. Unataka utufanye sisi twende tutumie masaa 3 Ubungo kwenda Kariakoo kwa ajili ya shughuli zetu. Unataka utufanye sisi tuishi kwenye mitaro mibovu kwenye nchi yetu. Sasa unamwona mtu huyu anatushawishi kwenye mambo ya hovyo, mtu anatengeza sera za hovyo. Lakini wananchi wetu tuwaambie kwamba ndugu zetu, mama zetu na wazazi wetu kwamba hawa watu ni waongo, ni watu ambao hawana maono ya kweli kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nikasema sisi waandishi wa habari leo tumekusanyikana hapa kuwaeleza, na nyie mpaze sauti, muitangaze nchi katika haki, muitangaze nchi katika maono ya kweli ambayo tunayaona. Kila mtu ni shahidi saizi, wafanyabiashara sasa hivi wanafanya biashara zao kwa amani. Leo hii mtu anakuja kusema machinga kodi, ile kitambulisho kilichopewa kwa ajili ya kuwatambua, mtu anasema kodi ya kichwa. Unaona kabisa huyu ni shetani anayetaka kupotosha ukweli. Na mashetani sio kwamba shetani ni shetani anayeandikwa kwenye Biblia au kwenye Korani. Shetani wapo hata nchini kwetu, ni watu ambao tunaishi nao, ni mashetani. Shetani anayeongea kinyume, shetani. Kwa hiyo tutaongea sana siku ya tarehe 26, tukutane viwanja vya Tanganyika Packers, sehemu pekee ambayo inaonyesha maandamano ya dhati.
Kwa wakala na uuzaji wa jumla wa maziwa bora ya Cowbell, wasiliana na Hawaii Product Supplies Limited kwa simu namba 0677 0692 06 au 0713 49 6259.